Gara, kwanza ongera kwa shughuli ambayo imefanyika hii leo hapa ya dada yetu Priska Kishamba, lakini always huwa nasema kwamba Project the Future ni moja kati ya zao lako Priska Kishamba. Leo hii tumekuja kwenye sherehe ambayo ni kumbukizi ya siku yake ya kuzaliwa. Amekuja kufanya kwenye kituo cha watoto wenye mahitaji maalum kama hichi. Kwako wewe, wakati unapewa hii taarifa, kwanza kuna kitu gani ambacho kwa haraka haraka kilikujia kichwani?
Cha kwanza kabisa niliguswa kutokana na aina ya taarifa ambayo alivyonipigia simu na kunieleza kwamba leo ikiwa ni sehemu ya kusherehekea siku yake ya kuzaliwa ameamua kuja kuifanyia katika hiki kituo hapa Muhimbili, hospitali ya Muhimbili, watoto ambao wana kansa. Ni jambo jema sana sana, especially kwa watu wa kaliba yetu, watu ambao tunatoa huduma kwa watu, watu ndo wanatufanya sisi tunakuwa hapa tulipo, bila watu sisi hatupo. Kwa hiyo ukiwafikiria pia na wao kwenye moment ambayo ni ya furaha kwako, lakini unaona kuna haja ya kushare ile moment na watu ambao kwa namna moja ama nyingine na wao ni sehemu ya jamii inayokuzunguka. Ni jambo jema sana, ni watu wachache sana wanaowaza hivyo. Sisi sote ni mashahidi, tumekuwa tukishuhudia kwenye, of course kila mtu ana maamuzi yake, sio? Hakuna mtu anayefanya kitu kibaya kwanza, sasa nikatafsirika hivyo kwamba kuna watu ambao unaona wana pop champagnes, kuna watu ambao wanaandaa ma event makubwa na watu wanakaa wana have entertainment, wanakula, wanakunywa, wanafanya vurugu kibao. Hiyo ndio furaha yake. Kwa hiyo ni jambo zuri kwa sababu ameamua kuwashirikisha rafiki zake kusherehekea the moment. Kwa hiyo kwa Priska mimi nasema imekuwa ni tofauti, na wapo watu wengine ambao wanafanya hizi matukio kama haya. Ni vizuri kwa sababu sisi hatuwezi kutamba, hatuwezi kulinga, hatuwezi kuvimba kama watu hawajatukubali au hawajakubali kazi zetu. Kwa hiyo tunapokuwa wakati mwingine kwenye sehemu ya maisha yetu, kile tunachokipata kidogo tunafikiria pia kukitumia nao wao kwa namna moja ama nyingine, inakuwa inaleta faraja, lakini pia naamini namfurahisha Mwenyezi Mungu muumba wetu sisi sote hapa duniani.
Maybe kwa sekunde au dakika moja tu, Priska ni mtu wa aina gani? Kwa sababu sio mara moja anafanya kitu kama hichi kwenye sherehe yake ya kumbukizi ya kuzaliwa. Ni mtu wa aina gani? Tunajua ni project yako hii.
No, Priska ni mfano wa vijana wengi ambao wako sehemu sasa hivi tunavyoongea wanahisi kama vile dunia imefungwa, wanahisi kama vile hakuna mlango, wanahisi kama vile wamekuja duniani kwa bahati mbaya, wanahisi kama vile labda mara nyingi sisi sote tunamwomba Mungu ili aweze kutusaidia kutunyoshea mambo yetu yaweze kunyooka kwenda vizuri. Wanaweza wakafikiri labda Mungu hawaoni. Kwa hiyo Priska ni mfano wa sisi tuliokuwa wengi ambao tumetokea kwenye mazingira ya kawaida, lakini tumeweza kutumia nafasi ndogo unaoipata na kuifanyia kazi na kuwekeza kila kitu ulichokuwa nacho, hatimaye na kuzalishia mlango mwingine na mwingine na mwingine, na baada ya muda unakuwa umefika sehemu ambayo jamii nyingine iliyoko nyuma inakuona kama mshindi, lakini hawajui huo ushindi ambao wanauona juu yako au kwenye sura yako umetokana na nini. Kuna harakati nyingi sana ambazo nafikiri Priska amewahi kuzizungumza mwenyewe mara nyingi sana, kama unafuatilia mpaka hapa alipofika. Naamini bado ana safari ndefu ya kwenda, lakini wazungu wanasema so far so good. Na unapoona anaendelea kuweka nguvu, anaendelea kupush ajenda zake ziweze kwenda mbali zaidi. Mimi namuona kama ni mfano wa wale vijana wote ambao nilikuwa nazungumzia huko nyuma, kwa sasa hivi wanajiona kama vile wako duniani kwa bahati mbaya. Hakuna mtu ambaye yuko duniani kwa bahati mbaya.
Sijawahi kusikia hichi kitu kizungumzia, na nataka kwa ufupi tu kwamba Priska alilaunch kuanzishwa kwa media yake, online media yake. Kwa mara ya kwanza ulizungumza kupitia mtandao wako wa kijamii wa Instagram Kuonyesha una appreciate na kitu ambacho anachokifanya kwako wewe, baada ya kuona project hii mpya ambayo Priska ameianzisha, ana cheni kubwa ambayo inamtazama sasa nyuma yake kupitia hii project. Kwako wewe kama mzazi, ili kuchukua muda gani kufikiria kile kitu ambacho yeye Priska amekianzisha?
Kwanza kabisa mimi sikuwa surprised kwa maana ya sio miongoni mwa wale ambao waliona kwa mara ya kwanza na ile Kishamba Media inaonekana kwenye mitandao ya kijamii, walikuwa surprised kwa mara. Mimi naifahamu hii project ikiwa kwenye makaratasi na alinishirikisha from the very early beginning na kumweleza vitu vya kufanya, vitu ambavyo si vya kufanya, especially anapotaka kuanzisha jambo kama hili, nikamweleza changamoto zilizokuwepo na opportunities ziko wapi, kwa sababu nishafanya hivi vitu na vifanya, ila kuna ups and downs za hapa na pale. Kwa hiyo nilifurahi kwanza kuona ameweza kuchukua yale niliyomwambia na ameyapeleka kwenda kwenye vitendo zaidi na kuyatekeleza. Kwa hiyo mimi sina zaidi ya kumwombea ili aweze kufika pale anapotaka, na mimi kuendelea milango yangu kuwa wazi kila muda anapotaka ushauri kwenye mambo yake ya kazi binafsi, mimi nimekuwa available. Umeona eh? Kwa hiyo na mimi ningetamani kuona Kishamba Media inakwenda inakuwa jambo kubwa, inakuwa ni moja kati ya media kubwa Tanzania. Sio tu online, iende hata iwe one of the mainstream medias, inawezekana. Kwa ile courage na ile vision aliyokuwa nayo pamoja na jitihada alizokuwa nazo, hakuna kinachoshindikana. Ni nyie tu kama team members kuvaa uhalisia na nyie mkaweka input zenu na nyie pia muwe sehemu ya historia. Unajua mara nyingi mimi nawaambiaga vijana, hakuna kitu kizuri unapokuwa sehemu usifanye kama vile unamfanyia Priska. Hebu angalia wakati unaingia kwenye ile project ambayo pioneer wake au custodian mkuu ni Priska, wewe unakuja kufanya nini ili kutoka pale kwenda sehemu nyingine? Tunapozungumzia miaka labda 5 mbele inayokuja au miaka 10, Mungu akitupa uhai, Kishamba Media inakuwa na channel kwenye one of the hizi vingamuzi, si ndio? Then na wewe unakuwa ni mshindi kwamba nilikuta ikiwa chini tukaanza nayo, leo hii tunasherehekea miaka 10 ikiwa ni channel namba fulani kwenye kingamuzi labda cha Azam, kingamuzi cha Star Times, kingamuzi cha DStv. Ni vitu ambavyo vinawezekana, sio? Na wewe uonekane ni sehemu ya mafanikio. Lakini mara nyingi watu aina Priska huwa wakati mwingine wanaangushwa labda na timu ambazo wanazokuwa wapo nazo, kwa sababu watu wengi wanakuwa pia wana vipaumbele vyao. Kuna watu pia wanakuwa na vision zao. Unajua wale wengi anaweza akaja kipindi hiki akiwa hana sehemu, anakuja hapa kama sehemu ya kutafuta nafasi, lakini yeye ana vitu vyake kichwani. Kwa ataenda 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 ataenda, mwisho wa siku sio tu yeye atakuja kufanikiwa zaidi, lakini hata huyu atamchelewesha, ila kwa sababu yeye ndio mwenye blueprint kichwani, inaweza kumchukua miaka 20 akafika anapopataka, si ndio? Lakini mkiunganisha nguvu pamoja mkaweka as a team, always team bora ndio inamalizaga msimu imebeba kombe. Na kinachosababisha ni kuwa na wale team members ambao kila mmoja kwenye nafasi yake ana deliver inavyotakiwa, then ndo natengeneza ile performance group. Performance group ikiwa bora kuliko wengine, nyie mnaonekana mko bora zaidi kwenye eneo lenu mnaloshindana. Mwisho wa siku mnakuwa ni mabingwa, mnanyanyua. Kwa mimi naamini project kama hizi lazima ifike muda wote mvae medals, kwa sababu haijai kutokea medali kwenye tunasema team games, michezo ambayo inahusisha mtu zaidi ya mmoja, akavalishwa medali mtu mmoja, haiwezekani. Yaani ni all the team members, kama kuna ushindi umepatikana, kila mmoja atavaa medali. Kama ni dhahabu wote mnavaa dhahabu, si ndio? Kama wote mmekuwa wa pili mtavaa wote ya fedha. Kama wote mmekuwa watatu mtavaa ya bronze medal, si ndio? Lakini kapteni wenu mmoja atabeba kombe kwa niaba na atakuja kwa kabidhi, wote mtashangilia, kila mmoja kwa momenti yake. Huo ndo maana ya tafsiri ya team performance. Na hata hii tunafanya hizi project lazima tuwe na fikra hizo kwamba anaweza akawepo mtu mmoja ambaye ni mwanzilishi, lakini hili jambo sio la kwake, ni jambo ambalo tunatakiwa tulivae sisi kama Waanzilishi pia, ili tulipeleke sehemu na sisi tuwe ni sehemu ya kujivunia mafanikio ya jambo likifanikiwa.